Naam, nitakuambatanishia baadhi ya video ambazo zinaonyesha namna ambavyo Feisal Salum amepokelewa na viongozi wa klabu ya Yanga, lakini pia kuna picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha Feisal Salum akiwa na wachezaji ambao wamesafiri kuelekea nchini Mali, ambako inafahamika wazi ya kwamba kutakuwa na mchezo wa tatu wa kombe la shirikisho ambao Yanga inakwenda kuicheza dhidi ya Real Bamako. Viongozi wa klabu ya Yanga wametambua umuhimu wa mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto, lakini kocha Nasreddine Nabi ushindi aliopata dhidi ya TP Mazembe haujamfanya apumbazike na kusahau mchango wa Feisal katika mechi zilizosalia. Ikumbuke ya kwamba michezo miwili ya kimataifa ambayo klabu ya Yanga imecheza, Feisal Salum hajahusika hata kidogo. Kumbuka mchezo wa kwanza wa Yanga ikiwa ugenini ilipoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya US Monastir ya Tunisia katika ushindi ambao uliamuliwa kwa mashambulizi ya mipira iliyokufa, wakitangulia kuruhusu bao kwa njia ya adhabu ndogo na baadaye shambulizi la kona. Ndani ya dakika 15 tu za mchezo huo wa Tunisia, Yanga ilishakufa na mchezo kuishia hapo, licha ya kuchakalika kwa dakika zilizosalia ili kurejesha mabao hayo bila ya mafanikio. Pengo la Feisal Salum ni wazi lilionekana. Yanga ilicheza mchezo wa kwanza wa kafu msimu huu bila ya kiungo wake Feisal Salum Fei Toto na kuwa pigo kubwa kwao mbele ya Monastir. Yanga ilimtumia kiungo Stephane Aziz Ki kucheza nafasi anayotumikia sana kuichezea Feisal Salum Fei Toto, na ukweli ni kwamba Burkina Faso huyo alipambania sana timu japo mambo yalienda halijojo. Kuna kitu ambacho Aziz Ki anatofautiana na Fei Toto, hasa kasi ya kupandisha mbele mashambulizi kwa haraka ambacho Fei Toto anamzidi Aziz Ki. Ukimwangalia Aziz Ki anacheza soka la kiufundi zaidi, lakini Fei Toto akiwa na maamuzi ya haraka anapokuwa karibu na uso wa goli la wapinzani, hapo anaweza kupiga shuti na lolote linaweza kutokea. Kama sio kufunga yeye, basi anaweza kufunga mwingine. Utakumbuka katika mchezo wa mwisho ambao Yanga iliutumia kutinga hatua ya makundi dhidi ya Club Africain, Nabi alichukua uamuzi mgumu wa kumweka nje asubiri Aziz Ki na kuanza na Fei Toto, ingawa bao la ushindi lilikuja kufungwa na raia huyo wa Burkina Faso alipoingia. Nabi anatambua umuhimu wa Feisal Salum na ndio maana siku chache zilizopita alieleza ya kwamba alimpigia simu mchezaji huyo arudi ndani ya kikosi na waendelee kusakata kabumbu. Picha zimeendelea kusambaa mitandaoni zikimwonyesha mchezaji Fei Toto akiendelea na mazoezi huko nchini Mali ambako klabu ya Yanga imesharipoti mpaka hivi sasa, huku wekundu wa Msimbazi wakitimkia nchini Uganda ambako anakwenda kukivaa na Vipers ya nchini Uganda. Mpaka sasa msimamo wa kundi D wanaongoza Monastir ambao mpaka muda huu ninapozungumza wana pointi 4, ambapo Yanga wana pointi 3 wakigongana na TP Mazembe, na Real Bamako wao wana pointi 1. Hivyo tukipanga wanaongoza US Monastir wakifuatiwa na TP Mazembe, wanafuata klabu ya Yanga na Real Bamako. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema mchezo anaokwenda kucheza Yanga ni mgumu kwa sababu Real Bamako wanataka wajinasue kutoka chini walipo na waje juu. Kwa maoni yako, unadhani nini anatakiwa kukifanya Profesa Nabi katika mchezo anaokwenda kucheza ugenini? Ikumbukwe dhidi ya US Monastir Tayari walipoteza. Je, awamu hii Nabi atarekebisha makosa na wanaweza wakarudi na ushindi? Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section na usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Naam, nitakuambatanishia baadhi ya video ambazo zinaonyesha namna ambavyo Feisal Salum amepokelewa na viongozi wa klabu ya Yanga, lakini pia kuna picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha Feisal Salum akiwa na wachezaji ambao wamesafiri kuelekea nchini Mali, ambako inafahamika wazi ya kwamba kutakuwa na mchezo wa tatu wa kombe la shirikisho ambao Yanga inakwenda kuicheza dhidi ya Real Bamako. Viongozi wa klabu ya Yanga wametambua umuhimu wa mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto, lakini kocha Nasreddine Nabi ushindi aliopata dhidi ya TP Mazembe haujamfanya apumbazike na kusahau mchango wa Feisal katika mechi zilizosalia. Ikumbuke ya kwamba michezo miwili ya kimataifa ambao klabu ya Yanga imecheza, Feisal Salum hajahusika hata kidogo. Kumbuka mchezo wa kwanza wa Yanga ikiwa ugenini ilipoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya US Monastir Tunisia, katika ushindi ambao uliamuliwa kwa mashambulizi ya mipira iliyokufa, wakitangulia kuruhusu bao kwa njia ya adhabu ndogo na baadaye shambulizi la kona. Ndani ya dakika 15 tu za mchezo huo wa Tunisia, Yanga ilishakufa na mchezo kuishia hapo, licha ya kuchakalika kwa dakika zilizosalia ili kurejesha mabao hayo bila ya mafanikio. Pengo la Feisal Salum ni wazi lilionekana. Yanga ilicheza mchezo wa kwanza wa kafu msimu huu bila ya kiungo wake Feisal Salum Fei Toto na kuwa pigo kubwa kwao mbele ya Monastir. Yanga ilimtumia kiungo Stephane Aziz Ki kucheza nafasi anayotumikia sana kuichezea Feisal Salum Fei Toto, na ukweli ni kwamba Burkina Faso huyo aliipambania sana timu japo mambo yalienda halijojo. Kuna kitu ambacho Aziz Ki anatofautiana na Fei Toto, hasa kasi ya kupandisha mbele mashambulizi kwa haraka ambacho Fei Toto anamzidi Aziz Ki. Ukimwangalia Aziz Ki anacheza soka la kiufundi zaidi, lakini Fei Toto akiwa na maamuzi ya haraka anapokuwa karibu na uso wa goli la wapinzani, hapo anaweza kupiga shuti na lolote linaweza kutokea. Kama sio kufunga yeye, basi anaweza kufunga mwingine.